Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, viongozi wote wa kitaifa, wageni waalikwa, mabibi na bwana, karibuni sana ukumbi wa makao makuu ya chama Mikocheni. Mimi nitasema machache tu ya utangulizi kwa ajili ya mwenyekiti kuja kuzindua rasmi kwa niaba yetu sote shughuli ambayo imetuleta siku ya leo. La kwanza, chama hiki kinaamini katika falsafa ya nguvu ya umma, People's Power. Kwa mujibu wa katiba ibara ya 3.1, falsafa hii imefafanuliwa kwamba sisi tunaamini kuwa umma ndio wenye mamlaka, mamlaka juu ya nchi yao, mamlaka juu ya chama, mamlaka juu ya mustakabali wa taifa, People's Power. Na tunaamini kwamba umma, watu ndio wanapaswa kunufaika na rasilimali za nchi, umma ndio unapaswa kunufaika na maliasili za nchi. Na tunaamini kwa falsafa hii ya nguvu ya umma kwamba umma ndio unaoamua hatima ya nchi, umma ndio unaoamua hatima ya uongozi wa nchi. Leo tumekuja kuomba umma kutumia mamlaka yake, kutumia uwezo wa kila Mtanzania, wanachadema na wasio wanachadema, kuunganisha nguvu za pamoja kuhakikisha kwamba chama hiki kinasonga mbele na kinatekeleza azma yake, kwa kuwa Watanzania wana matumaini makubwa na Chadema. Watanzania tuungane kuisaidia Chadema. Sasa tumekuja kuzindua, na mwenyekiti wa chama atazindua jitihada hizi mahususi kabisa ambazo tumezipa jina la Tone Tone. Mvua inapotaka kunyesha ni muunganiko wa matone, matone, matone. Matone hayo yakiungana pamoja, yakimwagika, mvua inamwagika, inazaa mafuriko na wingi mkubwa wa maji. Hivyo hivyo katika azma yetu ya kuleta mabadiliko katika nchi, ya kuleta haki katika nchi, tunawaomba Watanzania wote kujiunga tone tone, kuchangia rasilimali kwa wingi kweli, ili kuleta mvua ya mabadiliko na mvua ya haki katika taifa letu. Bahari ambayo ukiitazama ukiwa ufukweni huoni ukomo wa mwisho wa bahari. Bahari ni muunganiko wa tone tone la maji na kufanya bahari. Hivyo hivyo kwa nguvu ya Watanzania, mwenye shilingi 500, mwenye shilingi 1000, na Mheshimiwa Lema hata mwenye wimbi kubwa la shilingi bilioni 1, naye akipenda ajiunge. Bahari hii ya mabadiliko, bahari hii ya haki iweze kuenea nchi nzima, sio tu kwa kuongozwa na ziara na mikutano ambayo itaongozwa na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Heche na viongozi wengine, bali mvua ya mikutano, mawimbi ya bahari ya mikutano itakayofanywa maeneo mbalimbali ya nchi yetu na viongozi wa Chadema ambao wamesambaa katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Wanachohitaji ni nguvu ya kuwasukuma kwenye kazi ya mabadiliko ambayo wamejitolea kuifanya. Tunawaomba Watanzania, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kadiri ya uzinduzi utakaofanya na mwenyekiti, kuunga mkono azma hii ili kuongezea nguvu ya chama. Chama hiki kimetoka mbali sana. Katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 95, Chadema ilipata viti vinne tu vya wabunge sawa na 1%. Wakati huo Chadema ilipata kura za ubunge 396,825 sawa na 6% na ikawa na madiwani 42. Chadema ikaendelea kupanda. Mwaka 2000 ikapata wabunge watano, kura 300,000 za ubunge 567 sawa na 4%. Madiwani wakaongezeka mpaka 75 na tukaongoza halmashauri mbili. Mwaka 2005 tukazidi kupanda zaidi. Chadema ikaenda kwa mara ya kwanza kusimamisha mgombea urais, idadi ya wabunge ikapanda mpaka 11%, idadi ya kura za ubunge zikapanda mpaka 883,133 sawa na 8%, madiwani wakaongezeka mpaka 103. Mwaka 2010 Chadema ikapanda kwenye kura za urais ikapanda mpaka kura milioni 2 sawa na 27%. Kwenye ubunge wabunge wakaongezeka mpaka 49, kura za ubunge mpaka milioni 100,845,000 sawa na 24%, madiwani wakawa 467. Mwaka 2015 Chadema grafu yake ikaendelea kupanda, kura za urais zikafika milioni 6,702,848 sawa na 39 nukta kadhaa. Wabunge wakafika 72, baadaye wakapungua wakawa 71 sawa na 18%. Madiwani wakaongezeka mpaka madiwani 1104 na tukaongoza halmashauri 24. Mwaka 2020 kimsingi hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi. Sasa chama hiki ambacho kimekuwa kikipanda kuanzia historia ya kuanzishwa kwake, imefanya mabadiliko ya uongozi, imeingia safu mpya ya uongozi, tumeanza mapambano ya kusonga mbele, ya kuleta mabadiliko na mapambano ya haki, kujenga katika msingi uliokuwepo kuanzia kwenye kuasisiwa na chama. Mapambano haya ambayo yaliamshwa na matumaini makubwa ambayo Watanzania walikuwa nayo baada ya uchaguzi wa ndani ya chama, tunahitaji kwa muda mfupi sana kufanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana kwa muda mfupi sana, ili grafu hiyo ya kupanda iendelee mbele zaidi. Sasa ili grafu hiyo iweze kuendelea mbele zaidi, lazima tuwe na mapambano ya kuwezesha mabadiliko, mapambano ya kuwezesha haki. Lazima kazi ifanyike kubwa kweli. Sasa kazi hiyo inahitaji tone tone, kila mmoja kuchangia, kila mmoja kuchangia kazi hii ya mabadiliko. Nishukuru sana kamati ya fedha chini ya Mheshimiwa Lema ambayo imefanya kazi pamoja na secretariat ya chama kufika hatua hii ilipofikia. Na katika secretariat tuna viungo viwili vya secretariat kwenye timu hii ya viungo vitatu kimsingi kwenye timu hii ya fedha, ambao kwa kuwa ni mwenyekiti wa secretariat, naomba nitambue tu kama ni sehemu ya timu ya secretariat kwenye kazi hii inayoendelea kufanyika. Mosi, naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa, hongera kwa kazi kubwa sana. Pili, tunaye katibu mkuu wa BAWACHA Pamela Masei, ni sehemu ya timu hii ya fundraising. Lakini kwa namna ya pekee naomba niwatambulishe mkurugenzi wa mpya wa fedha na uchumi wa chama CPA Tito Kitalika, naomba usimame, mkurugenzi wa fedha na uchumi wa chama. Huu ni uteuzi mpya ambao umefanywa na kamati kuu ya chama. Kwa miaka 4 mfululizo Chadema imekuwa ikipata hati safi katika matumizi ya fedha. Naamini Tito, kuwepo kwako katika kamati, utashirikiana na kamati na timu nzima ya kamati kuu na secretariat. Na Watanzania muwe na imani kwamba michango ambayo mtaitoa kwa Chadema Itakuwa salama na itatumika kwa matumizi sahihi kwa ajili ya mabadiliko ya nchi yetu na haki katika nchi yetu. Tone tone, endeleeni kuchangia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mvua hii ya haki, mawimbi haya ya bahari ya mabadiliko yaendelee. Tone tone, peoples. Asante sana.